Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo tujaribu kuongelea katika swala la raddi katika Uislamu. Na katika swala la raddi kuna watu wanafanya raddi kwa ajili ya kujulikana, na kuna wengine wanafanya raddi kwa ajili ya kuonyesha kwamba wanasubiri mtu anayejua akosee ili wadhihirishie watu wengine kwamba yule mnayeamini anayejua hajui. Sasa ni kila mtu ana lengo lake, lakini asili ya raddi kwamba kumkosoa mtu ama kumwelekeza mtu anapokosea ni swala ambalo lipo, na hata ukiangalia ulama wameandika vitabu katika kukosoana. Ibn Taymiyyah kaandikiwa vitabu na yeye kaandika vitabu hata katika masala ya talaka. Ibn Taymiyyah alikosolewa kaandikiwa vitabu, hata paka mwanafunzi wake na yeye kaja kawakosoa wale mashekhe ambao ulama waliomkosoa, ni masala yapo. Sasa ukiangalia pia Abdul Wahabi na wengine na watu wengi, na katika masala hata ya kawaida, katika masala ya kiaqida, masala ya kimadhhabu, hata masala ya nini, yako mengi. Sasa lakini na hata ukiangalia wakina al-Imamu Shafi wenyewe walikuwaga vipi ulama wa zamani, walikuwa wakisema ma nadhartu ahada, walikuwa wakionyesha kwamba walikuwa wakielekezana. Ma nadhartu ahada, sikushindana. Yani kushindana ni ile kufanya mjadala mtu na mtu, kwamba unamuelekeza hichi kitu kimekaa hivi, yeye anasema hivi. Kwamba katika masala ya sheria kwamba mtu anapokosea ni jambo lipo, lakini pia kuelekezwa ni wajibu, yani ni masala mengine ni wajibu. Na hata ulama wengine wakahusia wakasema an naqbala alhaqa min kulli man qala alhaqa, kwamba tukubali haki kwa yote yule atakayesema haki. Tuwe kama Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar alikuwa ni mtu ambaye anasema anaweza kukubali haki kwa yoyote yule, na kama ilivyokuwa mashuhuri, siku moja Sayyidina Umar alikuwa katika mimbar akaongea masala kuhusu wanawake. Kuna mwanamke mmoja akaja akamwambia, ittaqillah ya amira almu'minin, muogope Allah ya amira almu'minin. Akasema rajul akhtaa wa asabat wa imra'atu asabat, kwamba amekosea mwana, amepatia amekosea mwanaume, amepatia mwanamke. Sasa ukiangalia ni kukubali ule ukweli kwa yote yule, na kukosea hakuna maana kwamba ni upungufu wa maarifa. Kukosea hakuna maana kwamba hajui yule aliyokosea, hapana. Lakini pia kwa yule ambaye anayeelekeza ama anayechukua fursa ya kunasihi, atumie ile unasihi ambao ni sahihi, kwamba si kwa ajili ya kutafuta umaarufu, wala isije ikawa ni kumshushia heshima, kwa sababu katika miongoni mwa Uislamu, adabu za Uislamu, haifai na ni dhambi kumshushia heshima Muislamu mwenzako, kwamba lazima pia wakati wa kufanya raddi mtu yule ajaribu kuangalia namna gani anaweza akamnasihi yule, lakini asiweze kumvunjia heshima yake. Sasa lakini pia yule ambaye anayenasihiwa asikatae, kwa sababu kukubali ukweli ni katika jambo ambalo ni sahihi, kwa sababu ukweli utabaki kuwa ukweli. Na katika jambo gumu ambalo tunalo pia sisi wanadamu ni kukubali ukweli. Sasa jambo ambalo la radi katika Uislamu ni jambo lipo, na mtu anaweza akauliza kwa nini sasa watu wanaweza wakafanya katika social media, katika nini, kwamba ni swala ambalo la watu wanapoongea, na wale watu ulama zamani walikuwa wakifanyana radi, wakiandika vitabu na mpaka leo bado vipo. Sasa na sasa hivi watu wanaosikiliza ni watu wengi, mtu anajitokeza anaelezea, ima amtaji moja kwa moja yule ambaye aliongea masala kama haya, ama mwingine anaweza akaongea kwa kupitia mafumbo kuelekeza. Lakini pia haileti natija kwamba kwa yule ambaye atakayesema na yule ambaye atakayekosolewa kwamba ilete uadui, bali hili ni kosa, na hii ni kukosa insafi na ikhlasi, kwamba yule anayeelekeza na yule anayeelekezwa wakawa ni maadui, kwamba ikawa ni sehemu ambayo ya mgogoro. Kuna mtu mwingine akikosolewa hataki kukubali haki, bali ni sehemu ambayo si sahihi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba yote yule atakayeona munkar basi au kataze. Sasa ni masala ambayo yapo na ulama wengi wamenasuhiwa wakakubali, na kukubali makosa si aibu wala si tatizo. Na haya masala ni masala yapo na katika Uislamu yanaruhusiwa, na ni muda mwingine ni wajibu. Na wengine wakasema man ibtadaa, atakayeanzisha ama atakayefanya jambo ambalo la bid'a ni dhambi, yajibu.
Ni wajibu ayudhakara, ni wajibu akumbushwe, yani mpaka aache kile kitu ambacho anachokifanya. Sasa ni masala yapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.